Natumai vile vile bado unaendelea kunufaika kutokana na taaluma ambayo TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, ambaye amefanya jambo la msingi lakini vile vile la kusifika na hata kupata tunzo, lakini ni kutokana tu na jinsi ambavyo alivyoweza kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Watanzania katika kunufaika na utumiaji wa dawa ya 4A9, dawa ambayo ni ya kiasili iliyotumika tu na vitu vya asili pasi na kutumika kemikali yoyote ambayo ingeweza kusababisha labda kupatikana kwa dawa hiyo. TR Msigwa kama ilivyo kawaida ni mtafiti, lakini vile vile hawezi kuepukana na kuitwa daktari kutokana na kuwasaidia watu, licha yeye mwenyewe binafsi anajinasibu kuwa ni mtafiti na sio tu udaktari. Jina langu ni Abubakar Harith. Takriban dakika 30 tunazitumia kuweza kufanya ufafanuzi au kuweka tathmini ya ujumla kutokana na utafiti. Lakini sasa je, 4A9 imepata mapinduzi yepi ama mafanikio ya namna gani? Licha ya vipindi vilivyopita umeweza kunufaika vya kutosha. Kumbuka pia TR Msigwa unaweza kupata makala zake mbalimbali kuhusiana na 4A9 kupitia Blogspot moja kwa moja. Unaweza kuandika tu 4A9 Blogspot na unaweza kumpata TR Msigwa na makala zake, lakini vile vile kupitia hata Facebook page ama page ya Facebook kuandika tu Twaibu Msigwa moja kwa moja, vile vile utaweza kupata makala zake ama taarifa muhimu sana. Lakini kwa walio Tanzania wanaweza kuwasiliana kupitia mitandao iliyopo Tanzania, nikiwa na maana Vodacom, Tigo, ambayo bila shaka TR Msigwa unaweza kuwasiliana naye bila wasiwasi wa aina yoyote ile, na hata walio katika taifa la Oman pia nayo wanayo nafasi ya kuweza kuzungumza na TR Msigwa pasi na wasiwasi wa namna yoyote. Lengo la kuzungumza na TR Msigwa ni kuweza kuondoa tu ule utapeli au ubadhirifu wa kutumia 4A9, lakini hata namna gani ya maelezo sahihi ya kutumia dawa ya 4A9 kutokana na kile ambacho utaweza kumweleza. Nikujulishe tu ya kwa haraka zaidi, TR Msigwa unaweza kuwasiliana naye kupitia mtandao wa Vodacom ambao ni mtandao uliopo nchini Tanzania kupitia 0752819047. Hiyo ni mtandao wa Vodacom, lakini bila kusahau mtandao wa Tigo, TR Msigwa unaweza kuwasiliana naye moja kwa moja katika taifa hili la Tanzania. 0713, huyo ni mtandao wa Tigo, 646691. Lakini katika mtandao au kwa wale ambao wapo nchini Oman, wao watakuwa na nambari maalum ya kuwasiliana na TR Msigwa, huku wakianza na alama kujumlisha 968 92642 667. Hizo ni nambari kwa wale ambao wapo katika taifa la Oman kwa ajili ya kuzungumza na TR Msigwa moja kwa moja. Lakini pia kwa umakini zaidi, nambari bila shaka chini ya runinga yako zinapita na unaziona, ni vizuri kuweza kuzinakili vizuri ili kusudi tu kuweza kuwasiliana moja kwa moja TR Msigwa na kuepuka kuwasiliana na mtu mwingine. TR Msigwa, leo bila shaka tutakwenda kuzungumza mambo mengine kwa undani zaidi. Iwapo sitakuwa makini katika kutumia dawa ya 4A9 nitasibiwa na nini?
Unaweza ukatengeneza lawama zisizokuwa na msingi wote. Ni vizuri na nashukuru kwa kuzitaja namba hizi. Unapoziweka hadharani namba unajaribu kuleta uwiano au kuleta mubashara kama unavyosema baina ya mtoa dawa au mvumbuzi wa dawa au muhusika na mtumia dawa. Kwa hiyo yeye atakuwa na fursa ya kutaka kupata ukweli moja kwa moja kutoka kwa TR Msigwa kuliko kupita ubazi fulani au ubazi mwingine. Kwa hiyo ni njia sahihi ya kutukutanisha TR Msigwa na mtumia dawa. Kwa hiyo anapokuwa anatumia dawa si kwa umakini au si kwa utaratibu aliopangiwa, lengo lake huenda ni kwa kutofahamu, lakini kama atakuwa kufahamu, basi namba za simu zinamfanya awasiliane na Msigwa ili afahamu, ili aweze kuchukua hatua sahihi ili tuweze kupata jibu tunalolihitaji. Hiyo awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili, utakuwa unataka kuipa matope yasiyokuwepo, kwa sababu watu wengi waliotumia 4A9 wanatoa majibu mazuri na afya zao zinaendelea, na watu wamekuwa mabalozi wazuri kueleza wengine baada ya kutumia 4A9. Lakini kuna tabia tumeziona na nafikiri tulizungumza kwa uchache vipindi vilivyopita. Mtu anatumia dawa ya 4A9 baada ya muda hajamaliza dozi au hajafuata ule Mtiririko wa dozi, anasema dawa hii mimi haikunifaa. Ukimuuliza haikufaa kivipi, hana jawabu lolote la msingi. Kwa hiyo hawa nao wanaweza wakawa wanataka kuvuruga jina, lakini mimi naamini kabisa jina la 4A9 kuliangusha ni sawasawa na kuzuia mafuriko kwa mikono, ni swala ambalo haliwezekani kutokana na ufanisi na uhalisia wa 4A9 jinsi ilivyo na inavyosaidia watu, kwa sababu kila siku unasikia simu, nimefahamu baada ya ndugu yangu kutumia dawa hiyo, kwa hiyo nilikuwa nataka na mimi unisaidie namna gani nitaipata dawa hiyo. Hii inamaanisha kuna habari njema zinaendelea kusambaa kwa haraka zaidi, kwa sababu wanaoitumia wanatoa mrejesho mzuri zaidi. Kwa hiyo msingi wa namba za simu zinamfanya yule anayenunua dawa au anatumia dawa au anaagiziwa dawa awe na uhakika anachotumia ni salama, anachotumia kinafaa, anatumia kwa utaratibu ule wa yule aliovumbua na kutoa maelekezo kwa kile kinachomsibu na dawa hiyo ufumbuzi. Lakini kama hakutumia simu hiyo akatumia tofauti, tunaelewa ana matatizo. Kwa hiyo tunahitaji kama kumjua ili tumsaidie kisaikolojia, tumwelekeze namna gani anaweza akatumia dawa na akaenda vizuri. Nilikutana na watu wengi wenye matatizo ya kuanguka, matatizo ya kutaka kama vile kuchanganyikiwa, ametumia dawa, baada ya muda ameacha kutumia dawa, lakini tulipopata mawasiliano nao tumejaribu kuendana na imani zao, tukaitengeneza 4A9 kutoka katika utaratibu ule tuenda katika utaratibu mwingine. Baadaye wamepata mafanikio makubwa. Tumekaa nao chini, tumezungumza nao, sasa wameelewa. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni watu wa kujaribu kuzuia hasira zetu, kuzuia mihemko, ili tuweze kumuelewa na tuweze kumuongoza ili aweze kufikia mafanikio yaliyomfanya atutafute na itafute 4A9.
Dawa ya 4A9 TR Msigwa kama ulivyotueleza ni kwamba haina kemikali hii ndani yake na imetengenezwa kisasa zaidi, lakini kwa kuzingatia ule ubora wake na uhalisia wake. Nimeuliza hapa kwamba labda nitapata athari gani kama sitotumia sawa sawa. Ina maana kwamba hata kama nitazidisha kiwango ninachopaswa kutumia, kwa vile haina kemikali siwezi kuathirika, au hata kama ni hivyo haina kemikali, lakini kama sitotumia sawa sawa nitapata athari yoyote ya kiwiliwili changu?
Kutokuwa na kemikali si fursa ya kutumia tofauti na utaratibu uliokuwepo. Hata kama haina madhara, si fursa ya kutumia kinyume na utaratibu. Jambo lolote lina utaratibu. Ndio tunarudi pale katika lugha yako swali ulioniuliza kipindi kilichopita, dawa ya kienyeji. Unapotumia kitu chochote pasipokuwa na utaratibu, tafsiri yake unafanya mambo kienyeji zaidi. Kisasa maana yake ni kuchukua kila hatua stahiki na wakati maalum kwa utaratibu unaostahiki. Unapokwenda kinyume na utaratibu, inakuwa ndio utaratibu wenyewe. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza mazingira ya kujiletea matatizo, hata kama dawa yenyewe haileti matatizo, lakini utakuwa unatafuta matatizo ili uendelee kukosa utaratibu, useme ndio utaratibu wenyewe. Kwa hiyo fursa ya kutoa namba inajenga msingi imara baina ya muasisi wa dawa ile na mtumia dawa, na baina ya mtu anayetaka kutumia tu kwa lugha, dawa hii haina kemikali kwa mujibu wa maabara, dawa hii ni salama, kwa hiyo naweza nikatumia tu. Kila kitu kinakwenda kwa mahesabu yake, kinakwenda kwa kiwango chake. Swala la fujo katika matumizi yoyote yale hayatakiwi. Si busara kutumia kitu chochote kwa fujo. Kila kitu kitumie kwa nafasi yake na uadilifu wake. Hili ndio jambo zuri zaidi.
Naam. Sasa TR Msigwa, iwapo mimi nimetumia dawa ya 4A9 kwa matatizo ambayo nitayajua mimi mwenyewe kuugua, ambayo bila shaka atakujulisha mtu naugua kama ni pressure au kisukari, katumia dawa ya 4A9 kama dozi moja, dozi ya pili, dozi ya tatu, lakini hali bado haikuwa sawa sawa. Tafsiri yake sasa ni ipi kwa upande wako? Ni kumbadilishia mfumo upi?
Kwanza sisi tunamtafuta, samahani sijalimalizia swali lako, nimekuwa sisi tunamtafuta mtu namna hiyo. Kama yupo unamfahamu au maki Zanzibar tumepitia redio Adhana kuita, kama yupo aje tuzungumze. Ndugu zangu wa kisiwa cha Pemba, hata Morogoro tumefanya hivyo miezi 6, tumelipia kipindi cha redio miezi 6. Kama kuna mtu alitumia 4A9 hajafanikiwa, tunamuomba aje tukae naye pamoja. Jambo hili halijafanywa na dawa zozote za malaria, dawa zozote za typhoid, dawa zozote za magonjwa yote. Unakwenda pharmacy, unataka dawa fulani, unapewa, umefanikiwa, ufanikiwe, wao hawahitaji hilo. Kwa sisi ni tofauti zaidi. Sisi tunataka kupata uhalisia wa kile tunachokifanya. Tumefanya sawa, tupongezwe. Hatukufanya sawa, tulaumiwe, lakini kwa haki.
Hatutaki tupigiwe makofi tu pasipokuwa na sababu za msingi. Hapana, tunataka kila tunachokifanya tufanye kwa haki na tupongeze kwa haki na tulaumiwe kwa haki. Ndio maana waliotupiga mawe, mawe yao hayakutupata kwa sababu evidence walikuwa hawana. Unapotaka kumshukuru mtu, mshukuru kwa uhalisia kutoka ndani ya nafsi yako. Unapotaka kumpona, kama umeamua kumpona, mpone kwa uhalisia kutokana na nafsi yako. Lakini kama haukuchukua tahadhari au taratibu za kufikia kusema sasa una haki ya kulaumu, tutakuona una matatizo. Ndio maana tukasema haya mambo ya kuropoka sisi hatuna muda nayo. Kama kuna mtu hata anayesikiliza sasa TV, kama kuna mtu ametumia 4A9 hajapata mafanikio, tunamuomba tukae meza moja atueleze, bwana, hapa mimi sikufanikiwa, tujue, kwa sababu yeye anatoa pesa yetu. Kwa mtu mmoja alinifurahisha akaniambia, TR Msigwa, kuna TV fulani mtu katoa ushuhuda, watu wanakwenda kutumia dawa, akatumia neno moja la kiimani, sijui neno fulani hivi, yani Mungu atakujalia. Sasa ananijalia vipi yeye keshapata pesa yangu na mimi sikupona? Unasemaje Msigwa kitu cha namna hii? Nikamwambia ni jambo zuri, lakini sintofanya busara kama nitamjibia mtu mwingine. Sasa kuna mtu wa namna hii, kuna mtu yeye anaweza akatumia dawa ya mtu fulani lakini asifanikiwi, basi akaamua kuanza kulaumu bila kutafuta taratibu za kimsingi za kukaa na yule mtu na kuanza kuelezana na kuanza kuelekeza, mimi nilitumia dawa kwa utaratibu huu, nilitumia dawa kwa utaratibu huu. Kwa mfano Zanzibar kuna mtu mmoja alipewa dawa ya sukari 4A9. Ni mshukuru, alikuwa anaandika kila anavyopima kabla, tarehe na saa, na akatumia dozi moja, sukari haikushuka. Akanipigia simu akaniambia, Msigwa, tarehe fulani nilienda sehemu fulani nikanunua 4A9 kwa mwakilishi wako pale Duadhana, alikuwa sukari yangu ilikuwa kiwango fulani, nilikuwa nasumbuliwa na 1 2 3, tarehe fulani saa fulani dakika fulani nilipima sukari yangu haikupungua, ilipungua sijui nukta moja. Akieleza kwa ufanisi zaidi. Nikamwambia sawa, nimekuelewa, lakini naomba tukutane. Alinifuata hoteli niliyofikia, nikampa dawa ya maji kunywa, ile sukari yake ikashuka na hali yake ikawa nzuri. Sasa unaona huyu kweli alikuwa anatafuta tiba kwa sababu amejenga utaratibu mzuri wa kujihakikishia njia aliyopita ni salama. Sasa anajua vipi ni salama, lakini akamtafuta aliyempa kuthibitisha utaratibu huu ulikuwa vipi. Kwa tukamueleza kwa nini wewe 4A9 haikukufaa kwa utaratibu huo. Baada ya kujua sukari yake ni ya nini. Kwa hiyo tukabadilisha utaratibu, sukari yake ikashuka na anaendelea vizuri. Sasa huyu alikuwa anatafuta tiba, lakini kuna mtu mwingine anatafuta dawa lakini anatafuta tiba. Kwa hiyo kuna watu wa namna hii katika safari ya afya. Alafu na dawa haiwezi katibu watu wote wote ikawa kun fayakun, hapana. Kuna mwingine itamkubali, kuna mwingine itamkataa. Tunasema tumefanikiwa ni takwimu. Takwimu zinaonesha 90% ya watu walioulizwa wamesema wamepata mafanikio. Sasa hatuwezi kusema bado hatukupata mafanikio wakati tumeuliza. Wewe sasa unatakiwa nawe kupita katika wale watu, jamani, hebu nipeni uhalisia wa dawa hii. Ukaenda redio Adhana pale, ukaenda redio nyingine ambayo tunatumia pale ambayo inasikika sana Pemba, ukaenda ukasema jamani, hebu na mimi nataka kufanya research kidogo, hawa watu wanatoa ushuhuda, hebu tukutane nao, tuzungumze nao, tupime, tuone kuna uhalisia kiwango gani. Wewe utakuwa unatafuta kitu cha maana. Lakini ukikurupuka tu ofisini unaandika mimi sijaona chochote, haijaenda kitaalamu. Unajua niliwahi kusema kiwango cha elimu, kwa mfano umesoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Unapomaliza darasa la saba unapewa cheti. Cheti kile hakionyeshi ufahamu, yani uimara wa akili yako, ila kinatueleza umetoka hatua fulani, umemaliza hatua fulani. Unaweza ukaenda mbele zaidi, kwa maana ya form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, mpaka ukamaliza degree. Kwa hiyo unaweza ukawa umemaliza degree moja, lakini degree yako haitufanyi tuamini kuwa una akili salama. Kwa hiyo kiwango cha kujua upeo wako sio degree yako. Degree yako inatueleza wewe una taaluma kiasi fulani umefikia au ulisoma mpaka hapa. Kwa hiyo cheti kinamueleza mtu huyu mtu ana taaluma hii, lakini kututhibitishia kama taaluma ile imekita vizuri ni ule ufanisi wako, Ufanisi wako ndio watu ni akili wanaweza kusema sasa kweli huyu mtu kasoma. Ufanisi wako kusema hapana, huyu ana matatizo kwa sababu ya ule ufanisi wake. Kwa hiyo unaweza ukawa daktari mzuri, ukawa PhD, lakini kila unapoendelea kusoma ndio unavyokuwa zezeta tu siku hadi siku. Na ndio maana nilikuwa nasema Pemba nilivyoenda wakashangaa kwamba Msigwa ni mwanasiasa. Nikaambia hapana, wala sihusiki na siasa. Nilichokuwa nazungumza ni uhalisia. Kwa nini tukusifu wewe ni msomi wakati jamii yako hainufaiki na elimu yako? Ni bora ya mjinga ambaye huenda angeelimishwa angeweza kuwa na jawabu sahihi kuliko wewe bingwa wa uchumi, jamii yako hainufaiki na taaluma yako. Kwa hiyo
Na Msigwa, muda wetu kidogo ni mwingi sana, wacha tukapumzike alafu tutakuja kuendelea zaidi. Na mtazamaji, tuna mengi ya kuzungumza pamoja na TR Msigwa kama unavyomsikia au unavyomwangalia akiendelea kufanya ufafanuzi zaidi, lakini hebu tupate mapumziko mafupi, tutarudi tena baadaye. Tafadhali nakuomba usiondoke hapo ulipo ili upate manufaa ya hali ya juu. Naam, karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya pili. Kama ilivyo kawaida, takriban dakika 30 tunazitumia katika mazungumzo ya kina zaidi, kwa undani zaidi, tunachimbua mambo yalikuwa mengi zaidi katika kipindi hiki cha Jitambue. Takriban dakika 30 tunazitumia hivyo kwa ajili ya ufafanuzi wa kina zaidi. TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, nakuwa naye kwenye kipindi hiki cha Jitambue ili kukutengeneza wewe hapo ulipo kujitambua, lakini vile vile sasa uwe balozi mzuri kuweza kumfanya mwenzako naye vile vile kuweza kujitambua kwa pale alipokuwa, alipo sasa, lakini wapi anatakiwa vile vile kuwa hapo baadaye. Ni jambo la busara zaidi kuendelea kuitazama televisheni yako ambayo inakupa manufaa haya ya vipindi kama hivi. TR Msigwa, nilikukatisha pale kidogo katika namna gani ya kuweza kumtumia mtu au kuweza kunufaika na mtu ya kile ambacho alicho nacho. Tafsiri yake ni kwamba sasa Watanzania na wasio kwa Tanzania wananufaika na TR Msigwa kutokana na utafiti wake. Kwa hivyo hatutazami TR Msigwa amefikia kiwango gani cha elimu, tunatazama TR Msigwa amezalisha nini na amefanya utafiti wa namna ipi. Kwa hiyo ina maana sasa hawa ambao wamesoma sana tunawaita ni maprofesa, madokta na wengine, hatuna maana kuna tunamgusa mtu fulani hapa kutokana na cheo chake labda, lakini tunatazama kile ambacho kimezalishwa. TR Msigwa amezalisha 4A9, kwa hivyo bila shaka ana nafasi kubwa sana ndani ya Tanzania. Kwa hivyo huyu ndo anafuata kupewa urais, sio?
Si vizuri kusema. Unajua Yusuf alimkuta baada ya kuzungumza ndoto yake. Kwa hiyo unaposema unachotaka kufanya, inaweza ikawa ni safari ya kuanzisha mapambano ya watu wanaotaka usitimize ndoto yako. Mimi najaribu, sihusiki na siasa na simlengi mtu na simkusudii mtu. Shehe au kiongozi yote wa dini anaposimama, anapozungumza, anaposherehesha, unaweza ukadhamiria ukahisi kama yeye sasa anakuzungumzia wewe kutokana na utaratibu wa yale maneno anayozungumza. Kwa hiyo una si mbaya ukasema TR Msigwa kuna baadhi anawalenga watu. Hatuwezi kukataa, ni mtazamo wako, lakini abadan hatuwezi kukaa tunamzungumzia mtu. Tuko hapa kuzungumzia nini faida ya kujitambua, nini tulichofanya kuhusu 4A9, 4A9 imefanya nini kwenye jamii. Na tunapotengeneza hoja tunajiuliza maswali ya msingi. Tunaposema wewe ni profesa wa uchumi, jamii yako imenufaika vipi na taaluma yako ya uchumi? Tunaposema wewe ni profesa wa labda wa jicho au tatizo fulani, jamii husika imenufaika vipi na taaluma yako? Ndio tunachokizungumzia hapa. Hatuna maana nyingine hiyo. Na tunaweza tukasema huyu mtu ana elimu nzuri, kasoma, tunakubali elimu yake nzuri, lakini hatufai. Kwa nini hatufai? Hatujaona elimu yake imenufaisha Watanzania katika kiwango kinachofaa. Hili ndio jambo ambalo tunalizungumzia. Kwa mfano, kila maprofesa tunakutana nao wanasema Msigwa umefanya. Kwa nini nimefanya? Kila ninapokwenda jamii inasema tumenufaika. Ndio faida ya elimu. Elimu sio kuwa tumejaza mavitabu kwenye makabati na mashahada mengi, lakini jamii yako hainufaiki. Ni elimu isiyofanya kazi, imani sio vitendo, imekufa. Yaani kuwa na maelimu mengi umejaza kichwani hayana tija kwa jamii, hakuna maana ya elimu hiyo. Ndio msingi wenyewe. Hatuko kwenye siasa wala hatuna lengo la kumlenga mtu. Tunasema tumefanikiwa kwa sababu tumetengeneza kitu ambacho kimesaidia jamii Kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Hili ndio jambo ambalo sisi tunalizungumza na tutaendelea kulizungumza kwa sababu ni haki yetu na hatumkosoi mtu na hatumlengi mtu.
Naam, sasa Msigwa, iwapo mimi nimetumia dawa ya 4A9 robo dozi, sijakamilisha dozi nzima au nusu dozi, lakini nikataka nikamilishe, baadaye nikakamilisha, lakini kwa utaratibu sio sawa sawa. Nimetumia robo dozi mwezi huu, baada ya mwezi unaofuata nikatumia tena robo nyingine, kweli naweza kufanikiwa katika matibabu yangu?
Kuna wengine wamefanikiwa katika hilo, na mimi nimeenda kuona kuna watu wa Dodoma nimeenda kuwaona walitumia nusu dozi na wamefanya kazi zao za kulima. Watu wote hawako sawa, ndio maana unaweza ukapima tu huyu group O na huyu group O, lakini huyu akikauka damu, ukichukua damu ya group O ukiweka kule, damu ile inaenda inakauka. Huyu anaweza kuwa group lingine na huyu group lingine. Watu wote hawezi wakawa sawa, lakini kwa ufanisi wa 4A9 unapoanza na robo dozi au nusu dozi unapiga hatua kwa asilimia zaidi ya 40, ambacho ni kiwango hutokipata sehemu yoyote. Na wajibu wako ni kufanya tafiti kutokana na kauli anazungumza TR Msigwa. Kwa mfano, ukajaribu kutumia labda dawa ya fungus, ukatumia dawa ya kuondoa UTI, ukatumia dawa ya kuondoa kifua kikuu, ukatumia dawa ya kuondoa tezi, ukatumia dawa ya kuondoa tatizo la mgongo au kadhalika na kadhalika. Alafu sasa ukaona umepata mafanikio kwa kiwango gani na kwa muda gani. Alafu ukatumia 4A9 vile vile kukuona au ndugu yako ukamfanyia utafiti, wewe bwana, wewe unasumbuliwa na kitu fulani, ukaandika. Wale watu tulikuwa tunawatuma mikoani kama Maswa na Iringa, tulikuwa tunawaelekeza kwanza lazima wachukue jina kamili la mhusika, namba yake ya simu, mtaa anaokaa, kijiji anachoishi, wilaya anaoishi, mkoa anaoishi, kaoa au hakuolewa, au ni mtu yuko ndani ya familia, kama kazaa na watoto wangapi, ndani ya nyumba kuna kitu gani na kitu gani, kama anafuga na mifugo mingapi. Tunataka tuone upana wake wa mazingira yake anaoishi. Na baada ya hapo anaulizwa uliwahi kutumia dawa aina ngapi, na ulienda hospitali zipi, na vyeti vyako ni vipi na viko wapi. Tunachukua vile vyote tunaviweka kwenye faili moja. Sasa tunampa dawa ya 4A9. Baada ya mwezi mmoja tunarudi kwake kumuuliza, tokea uanze kula 4A9 kwa muda wa siku 3 kitu gani kilibadilika? Tunapata ile picha yote. Baada ya picha tunamtizama sasa maelezo yake, tunagundua tatizo liko wapi. Hili ndio lilotufanya tuseme sisi tumefanikiwa, kwa sababu historia ya watu kama hawa inazidi zaidi ya 200 300. Kila mtu anasema baba nashukuru Mungu akujalie, baba nashukuru leo nimeweza kulima, baba nashukuru leo nimeweza kufanya hivi, Mungu akuweke, Mungu afanye hivi. Kwa sababu hii ndio inafanya sisi tuseme tumefanikiwa. Kwa anataka kuvunja hoja hizi sasa, kuwa na wasiwasi, afanye kama tulivyofanya sisi, alafu tuweke ngoma mezani tuone nani amevuka kiwango cha tafiti zingine. Hatuna maana tunajisifu sana, tumeweza sana, lakini tumekwenda tofauti ya wenzetu walivyo. Nilikwambia mimi niliishi enzi zile za wakati unapiga kura moja, hapa kuna sura ya mwalimu, hapa kuna kitu, maana yake ndio huyo huyo, maana yake sio huyo huyo, lakini mbali unapiga kura. Kipindi hicho mpaka leo sijaona Mtanzania aliulizwa na taasisi yoyote, bwana, tumeleta dawa ya malaria, ilikuathiri kwa kiwango gani? Ilikusaidia kwa kiwango gani? Lakini kwa umri ule watokea enzi za Mwalimu mpaka leo tumeshabadilishiwa dawa za aina ya 3 4 tofauti. Lakini ukiniuliza mimi Mtanzania kwa nini ilitoka dawa fulani ikaja dawa fulani, sielewi. Tuliambiwa tu ile tumeona haifai, tumeletewa hii. Je, wahusika walishaulizwa dawa ile haifai? Au wanaishi kwa sababu ya mtazamo wa watu wengine wachache? Kwa tuliona udhaifu huu tukasema hapana, lazima tuwaheshimu hawa, ni watu wana akili, ni watu wazima, tuwaulize wameridhika? Wameridhika. Tuna mapungufu? Tuna mapungufu. Sasa yale mapungufu tuyafanyie kazi ili kesho tusiwe na mapungufu. Ndio maana tunaposema sasa tunakwenda kwenye biashara, kwa maana vile vikwazo na vile vigezo tumevuka na hatujaona hoja ya msingi. Kwa nini tusiingie kwenye biashara? Kwa nini tusiingie kupambana na makampuni makubwa? Kama umeshindwa kutengeneza hoja na hatuna hoja madhubuti, kwa nini tusitoke sasa kulisaidia taifa kwa kasi kubwa zaidi na nguvu zaidi? Na nzuri zaidi, Dawa zozote zinaopita kwenye chemical, zinaopita kwenye sumu za viwanda zina madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu. Profesa mmoja Dar es Salaam, mtaalamu wa moyo, alikuwa anaeleza unapokula dawa ya moyo unaua vitu vingine katika mwili. Tafsiri yake unapata nafuu kidogo, lakini unapata madhara kidogo. Kwa inawezekana ikawa ni ngoma draw. Ndio maana watu wa tatizo la moyo mara ganzi, wanasumbuliwa na ganzi, mara sijui hivi mara hivi. Kuna rafiki yangu mmoja Zambia akamleta mtu wake hospitali moja Tanzania hapa ya moyo, moyo wake umefeli, moyo wake umefeli, lakini wakati 4A9 ipo alikuwa anaendelea vizuri. Sasa kuna ule mtazamo wa mavazi haya na kuongea lugha sana ya kigeni. Ndio maana nikasema kusema unachojua si hatua madhubuti, ni hatua muhimu. Lakini hatua muhimu zaidi na madhubuti zaidi kuthibitishia unachosema umma ili iamini wewe unasema kweli. Hili ndio jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukasema tumefanikiwa si kwa kutamka tu katika kinywa cha Msigwa, hapana. Tuna vielelezo vya kutosha vinatufanya tuseme bila uoga tumefanikiwa, na kuna kila sababu ya kuachana na hayo. Sasa tumieni dawa yenu ambayo imetengenezwa ndani ya taifa lenu, mwende mbele.
Naam, Msigwa, kwa kifupi sana kutokana na wakati. Sasa hawa ambao tumezoea sisi kuwaita wataalamu lakini wasiotuonesha ishara ya mafanikio kwa sababu ya kile ambacho wanakizalisha, sasa hawa tuwafanyie nini? Kwa sababu muda umekwenda kidogo, au hatujachelewa sana?
Sio tunaowaita, maana kusema tunaowaita ina maana mimi nawaita, mimi siwaiti wataalamu na siwadharau, ni taaluma yao. Mimi nitamheshimu Tanzania yoyote yule ambaye anaisaidia jamii. Akisaidia jamii na jamii ikakiri fulani ametusaidia, huyu tutamwita kwangu ana maana zaidi. Lakini kama jamii haitosema wewe umetusaidia, sioni kama una maana zaidi. Kwa mfano unaweza ukakaa Dar es Salaam huko, wazazi wako wako vijijini, hali yao ni ngumu, maisha yamesha kushinda, umefeli maisha, ndio narudi kijijini. Sasa ndio kile kisa cha bwana mkubwa Firauni, Mungu asema alana, kwa hiyo maana sasa hivi ndio unakiri. Wakati una ufahamu, wakati una nguvu, wakati mwafaka, hakuna chochote ulichofanya. Kwa nini sasa umeshafikia umekata tamaa ndio tuone unafanya, tuone unatufaa? Kwa hiyo hatuwezi tukawa na akili ya namna hiyo. Mimi kwa mtazamo wangu, kwa upeo wangu, nitamsupport kila mtu ambaye naona amefanya kazi ya kuisaidia jamii, lakini si kujisifu tu kwa lugha ya wengine, kwa mashahada mengi. Sio ni cha maana alichoifanya katika taifa langu, siwezi nikamsupport wala kumfikiria katika akili yangu. Taendelea kuwafikiria, kuwapongeza wale wanaosaidia jamii na jamii inakiri, inapata mafanikio baada ya ndugu yao kuwafanyia kazi inayostahili.
Naam, natumai utafiti utaendelea zaidi katika kufanya yale ambayo yalikuwa ni bora zaidi kuweza kuwasaidia walio Tanzania na wasiokuwa Tanzania, kusudi ni binadamu tu peke yake. Nikushukuru sana Msigwa. Mtazamaji, kwa leo tumefikia tamati hapa kwenye kipindi hiki cha Jitambue, na kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki. Nadhani kwa fikra zangu umeweza kunufaika vya kutosha, lakini utaendelea kunufaika vya kutosha vile vile ikiwa utaendelea kufuatilia vipindi hivi vya Jitambue. Jina langu ni Abubakar Harith, mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, TR Msigwa ndiye ambaye ninazungumza naye katika kipindi hiki na kuweza kupata ufafanuzi zaidi. Kumbuka, dawa hii ya 4A9 ndiyo ambayo inayozungumzwa zaidi, na ndiyo yote hayo unayosikia kutoka kwa TR Msigwa anayoyasema basi yamefanywa na sababu ya kupitia dawa hiyo ya 4A9. Na kushukuru sana, tukutane kwenye kipindi kingine kitakachofuata, na asante kwa kutuangalia.